Nchi yangu. Mimi ni kijana wa jeshi wa kujenga taifa. Mimi ni kijana wa jeshi wa kujenga taifa. Wajibu wangu ni kwa nchi yangu. Wajibu wangu ni kwa nchi yangu. Siko hapa kutumikia nchi yoyote. Siko hapa kutumikia nchi yoyote. Ila Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ila Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la pili. Jambo la pili. Utii. Utii. Wakati wote chini ya wakubwa wangu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa hiyo PANYAROAD tutatumia silaha kinzani nayo kuwasafisha katika mkoa wa Dar es Salaam. Na juzi nilitangaza kila mzazi akipotelewa na kijana aende vituo viwili tu, kituo cha polisi au hospitali.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amewataka vijana wanaojihusisha na masuala ya uhalifu kuacha mara moja na kusema serikali haitawafumbia macho vijana wenye tabia hizo. Hata hivyo, Rais Makalla amesema kama wahalifu watatumia mapanga na vitu vingine vyenye ncha kali, basi serikali ya mkoa wake itatumia vifaa vyenye uwezo zaidi ya hivyo. Ameyasema hayo hii leo katika hafla ya ufungaji wa mafunzo ya JKT kambi ya Kimbiji, Operation General Venance Mabeyo.
Kwa hiyo inawezekana na mikoa mingine na nyie mnaenda huko, ni askari wa akiba, mkatoe ushirikiano katika mitaa yenu kokote mtakaporudi, uwe mtaa wowote, katika mkoa wowote, tukapambane na vikundi vya uhalifu. Kwa nyie nilivyowaona, PANYAROAD wataweza? PANYAROAD wataweza? Kwa hiyo mkoa wote utakaoenda wana majina tofauti tofauti. Mbeya wana jina lao, Dodoma ndo wao, si wanaitwa nini walioibuka jana, hapa Dar es Salaam PANYAROAD. Lakini niwahakikishie na wananchi mlioko hapa, hatutomchekea mtu yoyote, hatutocheka na kijana yoyote kwa umri wake eti ni mdogo, tutashughulika naye. Na mimi niwaambie, mtu aliye na panga lazima umtafutie silaha iliyo kinzani yake. Utachukuaje? Unaweza ukachukua panga ukiwa na panga? Aliye na bisibisi utamnyang'anya na wewe ukiwa na bisibisi? Kwa hiyo maana yake na nyie mmejifunza. Mtu akiwa anatumia silaha ndogo unatumia silaha kubwa. Kwa hiyo PANYAROAD tutatumia silaha kinzani nayo kuwasafisha katika mkoa wa Dar es Salaam. Na juzi nilitangaza kila mzazi akipotelewa na kijana aende vituo viwili tu, kituo cha polisi au hospitali. Hospitali kuna Mwaisela, maana lake labda wananchi wamempiga yuko pale, na zile hospitali kubwa kubwa waende huko. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba mtakapokwenda kule, haya mliofundishwa kupambana na uhalifu, nyie bado wabichi kabisa, damu zinachemka. Tunaongeza nguvu kubwa katika mitaa huko, katika mikoa yenu, mkapambane na vikundi hivyo vya kiuhalifu. Lakini pia matumizi mabaya ya mtandao, nawasihi sana mtumie vyema mitandao ya kijamii bila kuharibu maadili ya Kitanzania. Aidha, msisambaze mambo ambayo yana maudhui ya kuvunja sheria za nchi. Tunaona watu ambao wanatumia vibaya mitandao, lakini hatutarajii kuwa na kesi ya askari aliyetoka hapa akaingia katika kesi hiyo. Nyinyi muwe mabalozi wazuri wa kuhakikisha kwamba tunatumia vizuri mitandao ya kijamii vizuri.
Kupitia kauli ya mkuu wa mkoa Amos Makalla aliyoitoa wiki iliyopita Ya kuwataka viongozi mbalimbali kuhakikisha wanahamasisha zoezi la usalama katika maeneo yao, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatuma Almas Nyangasa ametumia fursa hiyo na kuhakikishia wananchi kuwa serikali ya wilaya ya Kigamboni ipo macho. Hivyo amefanikiwa kuwakamata watu 45.
Sisi kwa upande wetu kwa wilaya ya Kigamboni niseme tunaendelea na hiyo operation maalum ambayo tulianza tangu wiki iliyopita, na mpaka ninavyoongea sasa tumekamata, tunawashikilia watu 45 kutokana na operation hiyo ambayo imefanyika. Na nichukue tu fursa hii, la ulinzi ni swala la ushirikishwaji, yaani kwa maana ya watu wenye dhamana ya ulinzi wenyewe, lakini pia na wananchi kwa ujumla. Kwa maana gani? Mwananchi anapaswa kutoa taarifa pale popote anapotilia mashaka, iwe kwa mtu ama kwa kikundi au hata taasisi yoyote. Anaona haielewi vyovyote, mimi nimetoa mpaka namba maalum, nitumie message kwenye hiyo namba, nipigie kwa namba yangu binafsi kama unaona ukipeleka sehemu nyingine haifanyiwi kazi kwa haraka. Tukumbuke tu kwamba sio kila mshukiwa ni mtu ambaye kweli mhalifu. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba tunahimiza tupate taarifa zozote za mshukiwa, mtu, kikundi ama taasisi, tupe taarifa, na sisi kupitia wataalamu watafanya uchunguzi wa hiyo taarifa na kujiridhisha kama kweli hawa ni wahusika wa matukio ya uhalifu ama vinginevyo. Hii itatusaidia zaidi. Tuna vikundi shirikishi kwenye mitaa yetu, tutoke tushirikiane navyo hivi vikundi. Kwa hivyo kwa kufanya hivi kwa pamoja tunaweza kufika kwa haraka zaidi.
Kwa upande wake, Brigadier General Hassan, mkuu wa tawi la JKT ambaye ni mwakilishi wa mkuu wa JKT Meja General Rajab Mabele, amewataka vijana waliohitimu katika chuo hiko kwenda kuwa mstari wa mbele wanaporudi mitaani kwenye swala zima la nidhamu.
Vijana mnaomaliza mafunzo, nitoe rai kwenu. Nidhamu ndio ikawe silaha dhidi ya jukumu lolote litakalokuwa mbele yenu. Niwasihi yale yote mliojifunza na uaminifu mlioonesha mbele ya wakufunzi kipindi chote cha mafunzo yenu, mkayaendeleze na mkawe mabalozi wazuri kulitangaza Jeshi la Kujenga Taifa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.